Lakini tu ni nguvu za Mungu ambaye ametupatia hii nafasi siku ya leo. Kwa hivyo nikiwa mahali hapa ninanyenyekea sana, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na naomba huyu Mwenyezi Mungu akupe usikivu, nami pia nitumie jinsi yeye mwenyewe anavyopenda. Basi topiki yangu siku ya leo, ningependa tu tukumbuke kule tulitoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naamini ya kwamba sisi sote ambao tuko hapa tumeitwa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sisi wote tulisikia mwito na tukaitikia. Tumeitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeitwa ili tufanye kazi ya Mungu.
Amen.
Ndio kwa maana sisi sote tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mishoni yetu moja kubwa ni kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko hapa kufanya kazi ya Mungu. Sio kazi yangu, sio kazi yako, bali ni kazi ya Mungu. Bila kupoteza wakati, wapendwa, ningependa tu tuende kwa kitabu ya Second Kings. Second Kings 6 verse 1 to 7. Amen.
Wafalme wa Pili 6 mstari wa kwanza. Maandiko inasema, kisha mwana wa manabii wakaa mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, kuwe uradhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda.
Amen.
Basi 4. Basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani wakakata miti.
Yes.
Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukaa boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile? Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akaosha mkono akaitwaa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia yangu inasema hivi. One day the group of prophets that Elisha was in charge of complained to him. The place where we live is too small. Give us permission to go to the Jordan and cut down some trees so that we can build a place to live.
Mm. Yes.
All right, Elisha answered. One of them asked him to go with them. Praise God.
Amen.
Mmoja wao akasema, enda nasi. Praise God.
Amen.
Hawa walikuwa ni watumishi wa Mungu. Kwa sababu tunaambiwa a group of prophets walikuwa watumishi wa Mungu.
Yes.
Kama sisi pia tuko hapa, sisi ni watumishi wa Mungu.
Mm.
Tumeitwa kufanya kazi ya Mungu. Mmoja wao akamwambia Elisha, tafadhali nenda nasi. Praise God.
Amen.
Biblia inatuambia ya kwamba hapa mahali walikuwa wako ni kama sasa sisi tuko mahali hapa.
Mm.
Tuko na mapastors, tuko na waimbaji, tuko na wamama wa kanisa. Praise God.
Amen.
Sasa tunaona ya kwamba kila mtu anataka kupanua territory yake. Praise God.
Amen.
Alafu sasa akaona ya kwamba hapa hapatoshi. Praise God.
Amen.
Lakini usisahau ya kwamba walikuwa wamebanana pale pamoja na walikuwa wanatosheka. Lakini sasa hivi wanasema wanataka kupanua ile mpaka. Praise God.
Amen.
Wakaomba ruhusa waende wakakate mti. Praise God. Waende wakakate mti ili waongeze nafasi iwe kubwa. Mnajua tunapofanya huduma ya Bwana, saa zile unaanza ukiona iko nyepesi. Praise God. Lakini unapofanya ile huduma Vikwazo katikati, kuna miba lazima upite, kuna mishale ambazo zinarushwa. Praise God. Sasa ndio yule mmoja akakumbuka akasema, please nenda nasi. Praise God. Unapofanya kazi ya Mungu, huwa unamruhusu Roho Mtakatifu aende nao, ama unaenda tu peke yako kwa sababu unajua ya kwamba kama ni gari uko nayo, kama ni pikipiki uko nayo utaenda, baiskeli uko nayo, miguu yako pia bado you are still young, unaweza enda mbio.
Hallelujah. Mm. Yeah. Hey. Mm.
Praise God.
Amina.
Lakini usipomhusisha Mungu kwa mambo yako haitaenda. Praise God.
Yeah.
Ndiposa yule mtu alikumbuka akasema ya kwamba naomba uende nasi. Praise God. Tunaambiwa ya kwamba walipoenda pale, walipokuwa sasa kwa ile shughuli ya kukata mti, walikuwa very busy, wanakata ile mti. Miti zilikuwa kubwa kubwa, shoka inaitwa likaanguka chini. Hapo alikuwa anakata, ilikuwa ni mto, kama sisi tuko hapa karibu na bonde, ilikuwa ni mto. Alafu ile shoka likaanguka chini. Kumbuka ile ni chuma. Praise God. Chuma inaweza ikafloat?
Ayesi.
Haiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wangeenda na mtumishi Elisha, ile chuma ingerudi.
Mm-mm.
Tunaambiwa ya kwamba Elisha akachukua mti tu akamuuliza imeanguka na wapi? Praise God. Ilikuwa na wapi? Imeanguka na wapi? Akachukua tu nini, mti mdogo tu akakata just a branch, akaitupa pale, ile shoka ikafloat. Is it possible? Haiwezekani. Lakini ilifanyika. Kwa sababu ya nini? Alienda na mtumishi Elisha. Unapofanya mambo yako, nenda na Mungu. Ukiwa na Mungu kwa kila jambo ambapo unafanya, huwezi ukakosa kufika mahali unaenda. Praise God.
Amina.
Ningependa kuwauliza wapendwa, vile sasa tuko hapa, mimi kwanza nikianza na mimi, nitajuaje ya kwamba shoka langu limeanguka? Praise God. Kwa sababu ile mti ni mzito, bado niko nayo, lakini ile chuma imeanguka. Nitajuaje kama chuma yangu kimeanguka? Praise God.
Amina.
Hebu jiulize, utajuaje chuma lako limeanguka? Ile chuma ya shoka yako utajuaje kimeanguka chini? Utajua limeanguka chini first by prayers. Praise God. Kwa sababu ile kitu huwa tunafanya ya kwanza ni maombi. Kabla hata tujafungua Biblia huwa tunaomba. Praise God. Utaona maombi yako sasa haiendi. Unaomba lakini haifiki. Hiyo sasa ni proof ya kuambia kwamba chuma chako kimeanguka. Praise God. Ukiona kama uombi wapendwa siku hizi, jiangalie. Pengine chuma kilianguka pale Jordan, lakini umeshikilia ule mti, haujajua kama limeanguka. Praise God. Number 2, fasting. Utakuwa sasa huwezi kufast. Chuma changu pia kimeanguka wapendwa, kwa sababu mimi na wewe tunaambiwa ya kwamba neno la Mungu ni upanga, inakata mnenaji, inakata yule anasikia pia. Je, chuma langu limeanguka? Siku hizi kwani naweza nikafunga? Jiulize na wewe pia, huwa unafunga kwa ajili ya Mungu? Praise God. Ukiona kama unashindwa kufunga, ujue ya kwamba ile chuma kimeanguka. Praise God. Hivyo ndio utajua kwamba chuma chako kimeanguka.
Amina.
Namba 3 ni kesha. Siku hizi hatuendi kesha. Kwa sababu ya nini? Chuma kimeanguka. Hata kanisani pia siendi. Nikienda leo, kesho siendi. Praise God.
Amina.
Niko na roho mbili. Ukitaka kujua ya kwamba chuma chako kimeanguka, roho zinakuwa mbili. Niende leo ama nisiende? Praise God. Last week nilienda, sikubarikiwa. Mi leo siendi. Praise God. Roho zinakuwa mbili. Lakini kama chuma chako halijaanguka bado uko nayo, utaendelea tu kukata mti. Last week sikubarikiwa, lakini leo naendelea tu kwenda kanisani.
Yeah.
Praise God. Kwa sababu bado ile chuma chako kiko hakijaanguka.
Hey.
Likianguka utasema leo siendi.
Kabisa.
Last week nilikwazwa. Praise God.
Hey.
Nimekwazwa, siendi kanisani. Praise God. Lakini ukiwa na ile chuma utaitumia kukata tu.
Amina.
Nimekwazwa, nakata, naendelea tu. Praise God. Kwa sababu ile chuma chako bado kiko, hautaogopa.
Naweza. Kama si mimi. Zile tithes hazingeenda. Praise God. Sio wewe. Ni Mungu. Mungu ndiye amekuweka pale ili usimamie zile tithes, kanisa ing'are. Kanisa ni la Mungu. Mungu ndiye amekuweka. Na Mungu ndiye amekuchagua. Watendakazi ni wengi. Praise God. Lakini ni wewe ndio Mungu amekuchagua. Fanya kazi ya Mungu. Praise God. Fanya kazi ya Mungu kwa sababu ni Mungu ndiye amekuandaa, ni Mungu ndiye amekupa nguvu, ni Mungu ndiye anakuweka hapo. Kama si mimi watu hawezi imba. Praise God.
Yeah.
Wewe ni nani? Praise and worship.
Amina.
Pia sisi tulikuwa praise and worship. Na Mungu akatuweka pale, akaweka watu wengine juu yetu.
Yeah.
Praise God. Kumaanisha kwamba kazi ya Mungu lazima iendelee. Praise God. Ukiwa na shoga lako, ukisikia tu leo fulani aliimba vibaya, unakata, unasema hata kama aliimba vibaya, kesho ataimba vizuri. Unaendelea tu kumuinua. Praise God. Kwa sababu unajua ya kwamba ni Mungu ndiye amemchagua. Number 5, temper. Unakuwa na temper, hasira, kiburi, hutaki kurekebishwa. Praise God. Kwa nini usirekebishwe na wewe ni mtumishi wa Mungu?
Hey.
Praise God.
Amina.
Niko hapa nimekubali kurekebishwa. Mimi ni nyanya, tena nyanya mzee sana katikati yenu. Na nikiwa hapa katikati yenu huwa naona nimetoshana na nyinyi. Naweza nikarekebishwa. Mama Lorna, pale ulifanya hiko pazuri. Nanyenyekea, nasema kwa kweli, huyu ameniambia ukweli.
Yeah.
Kama singesema hivi, haingefanyika hivi. Ningefanya vile anataka, hiki kitu ingekuwa vizuri. Tukubali kurekebishwa. Praise God. Hata nyumbani kwenu, nyumbani kwako, kubali kurekebishwa hata na mtoto wako. Usiseme ya kwamba ati mimi ndio sasa the head of the house, siwezi rekebishwa. Lazima urekebishwe, kwa sababu unaporekebishwa jina la Mungu linainuliwa. Praise God.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku hizi tumebaki tu tunatembea. Roho Mtakatifu alituacha kitambo.
Ah.
Tumebakia tu mimi najua. Mimi najiongoza kimwili. Kwa sababu kama ni kuimba najua. Praise God.
Amen.
Lakini ni ile wimbo haina roho. Tunafanya kazi kimwili. Praise God.
Amen.
Lakini tunaambiwa ya kwamba ukiona unafanya kazi kimwili, tambua ya kwamba shoka limeanguka. Usisahau kwenda Jordani kuchukua shoka lenu, kwa sababu shoka bado liko pale chini. Hamujaambia nabii ya kwamba shoka langu limeanguka hapa.
Ah.
Unapomwambia shoka mali imeanguka, mambo yako yatabadilika.
Ndio.
Acts 17:30 to 31. Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 17 mstari yule wa 30 na 31.
30 to 31.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Inasema hivi: basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kufufua katika wafu.
Praise God.
Amen.
Biblia yangu inasema hivi: God has overlooked the time when people did not know him, but now he commands. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati ule ulikuwa hujaokoka, wakati ule ulikuwa unaenda disco, unavuta sigara, unafanya dhambi, dhambi zote ambao wewe mwenyewe unajua ulikuwa unafanya.
Mm. Mm.
Mungu alikuwa hajatambua kama wewe ni mtu wake. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo alikuacha ufanye zile, lakini ulipoamua wewe mwenyewe kumfuata Mungu, praise God, sasa ana command.
Amen.
Sema command.
Command.
Command. Command ni lazima. Praise God.
Amen.
Anasema ya kwamba sasa ni lazima utubu.
Alikuwa ana shida na wewe. Lakini ulipotambua ya kwamba nakuja kanisani kuomba Mungu, ukaamua mwenyewe ama ulilazimishwa? Hakuna mtu alilazimishwa, hakuna mtu amefungwa na kamba aje kanisani.
Ndio.
Lakini wewe mwenyewe umekuja.
Ah?
Sasa tunakomandiwa. Anasema I command now.
Yes.
Turn away from your sins.
Mm.
Ni lazima sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tuache zile vitu tulikuwa tunafanya. Lazima tuache zile mambo zetu tunafanya. Hata zile siri zetu ambazo tunafanya kama mtu hatuoni.
Yes.
Ninapoenda huko town, niko peke yangu. Praise God. Mambo yangu ambayo nafanya huko ya siri, Mungu ananiambia lazima niache. Praise God.
Yeah.
Lazima tutubu leo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima leo tutatubu, tuache yale maovu tunafanya, kwa sababu ni Biblia imesema, sio Mama Lorna. Biblia inasema ya kwamba lazima tutubu. Verse 31 inasema, he has given proof by raising Christ from the dead. Praise God. Yaani sasa ile ni proof. Proof ni ile uhakikisho. Yaani usiwe na doubt, usiwe na shaka. Praise God. Akamleta mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Akasulubiwa, akateswa, akatukanwa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Yesu alikuwa hana makosa, lakini alisulubiwa kwa ajili yetu, akawekwa pale.
Mm-mm.
Mungu alikuwa na uwezo wa kufufua mwana, wa kutoa mtoto wake kwa ile shida. Praise God. Hata wewe mtoto wako akifanya vile, si utakataa? Utasema ya kwamba mimi dadi hajakosa. Huyo ni first born. Hana makosa, mwacheni munichukue mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini sasa Yesu alisulubiwa kwa ajili ya makosa yako na makosa yangu. Na Mungu alifanya hivyo ili tukubali. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mpaka waone na macho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alifanya ili tuone na macho, ambapo hata akisema ya kwamba huyu tulimuona. Bwana Yesu asifiwe. Tulimuona vile alikuwa anateswa, tulimuona akisulubiwa, tulimuona akifa, na tena tumemuona akifufuka. Alipofufuka sasa akamweka kando. Praise God. Akamweka separate. Kwa sababu ya nini? Hataki tena ashikwe na zile dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zile dhambi zetu sasa hataki, ni wewe na mimi tuokoke. Praise God. Ni mimi na wewe sasa tutubu, kwa sababu tumeshaona na macho. Revelation 2:5-6. Revelation 2:5-6. Amen.
Maandiko inasema Ufunuo 2:6, ndio?
5, 5.
5. Maandiko inasema, basi kumbuka ni wapi ulioanguka,
Amen.
ukatubu ukafanye matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Yes.
6. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya walio Nikolai, ambayo na mimi nayachukia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Think how far you have fallen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukumbuke mahali tuliangukia. Kila mtu anajua mahali alianguka. Praise God. Kila mtu anajua, kwa sababu yule mtu pia alijua mahali shoka lake limeanguka. Pia mimi najua mahali nimeangukia.
Ndio.
Wewe pia unajua mahali uliangukia. Praise God. Biblia inatuambia ya kwamba usipotubu, usipotubu ama usiposimama kutoka mahali umeangukia, usiposimama ukiendelea tu kukaa pale umeangukia, uendelee kukaa tu pale umeangukia. Kama ilikuwa ni ulevi, endelea tu kulewa pale, endelea kuvuta sigara pale. Mungu anasema ya kwamba kwa vile alikuwa ameshakuita, wewe ni mtoto wake. Praise God. Sisi ni watoto wa Yesu kwa sababu Toke hata toka. Akitoka ametoka na akili yako. Praise God. Biblia inatuambia kwamba usipotubu Mungu atakasirika na atoe ile lampstand yako. Akitoa ile nuru kwako, utabaki giza. Utabaki. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Hautabaki, utakuwa umeenda kabisa. Second Peter 2:4 inasema ya kwamba hata usisumbuke kusimama. Inasema ya kwamba Mungu hakuspare mpaka malaika.
Amina.
Hata malaika hakumwacha.
Yeah.
Malaika alipotenda dhambi alirushwa kutoka juu mpaka chini.
Ndio. Yeah.
Wewe ni nani?
Hallelujah.
Kama malaika ndiye alirushwa, sasa wewe ni nani ambao unapinga pinga neno la Mungu? Hutaki kusikia neno la Mungu. Wewe ni nani? Tunaenda kudai shoka letu ambalo lilianguka chini.
Yeah.
Sijui lako lilianguka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ile shoka ilipoanguka pale chini, mwenyewe alijua imeanguka wapi. Ile shoka haikuwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini alilia sana? Kwa sababu ile shoka haikuwa yake. Alikuwa ameiboro, ameiazima.
Ameiazima.
Alikuwa ameiazima, haikuwa yake. Na mimi ningependa kukuuliza siku ya leo, hiyo uhai ambao uko nayo ni yako? Watoto ambao uko nao ni wako? Hizo fedha ambazo ziko kwa banki ni zako? Si zako. Hizi zote ni za mwenyewe. Kwa hivyo tunaenda kudai mahali shoka letu lilianguka, wapendwa. Sijui